Media, we maximize your potential.
Mambo vipi, mambo ni aje? Naitwa J Regina na hapa ni Michael Bella Media. Bwana, leo niko na exclusive moja kali sana na ni ya kibabe kabisa, tukishirikiana na wenzetu EPA. Nadhani matukio mtayaona, wamegawa baadhi ya vitu na moja kati ya watu au wageni rasmi alikuwa ni Brother DECKREAL. Tutapiga naye story na atatuambia ni namna gani ameguswa mpaka kuja kushiriki hapa. Brother Dick, habari?
Safi.
Nikusalimie kwanza, nikupe salamu zako. Shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri. Kwema.
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Ya, niko freshi.
Vizuri.
Labda tujue kwanza hali yako kabla ya kuendelea.
Bana, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu niko poa leo.
Uko poa? Familia haijambo?
Hajambo kabisa. Yeah.
Brother Dick, leo tumekuona ukishirikiana na EPA, sijui ni kwa namna gani, lakini tunatamani pia wewe ndo utujuze.
EPA bana ni moja kati ya kundi ambalo lipo kwa ajili ya kuwapa misaada watu wasiojiweza pamoja na mayatima, lakini pia hata wazee wale. So wamenishirikisha, wakaniomba pia ni participate, nikaona sio mbaya kwa sababu mimi pia ni mtu mmoja wapo ambao mkono wangu pia umezoea sana kutoa.
Okay. Okay.
Kwa kuwa mimi nimezoea kutoa na EPA pia ni watu ambao wanatoa, basi sikuona kama kuna hiana kushirikiana na EPA moja kwa moja kutoa misaada.
Okay. Okay. Kwa hiyo walikupata wakakueleza wakakwambia, ilichukua muda gani?
Yeah.
Maybe labda ulijifikiria kabla ya kufanya maamuzi.
Ni almost kama wiki mbili.
Okay. Au kufikiria mara mbili kufanya maamuzi?
Nikaambia nitajifikiria. No, nimejifikiria nikafanya utafiti wangu, lakini pia nika review baadhi ya data zao, CV zao huko nyuma way back washawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni watu ambao wako very serious.
Okay. Mara nyingi tunaona wasanii kwenye hizi mambo huwa wanashiriki sana, lakini sasa hivi tunamuona DECKREAL. Tumekuona ukiwa umeshiriki kwenye baadhi ya mambo mengi tu, lakini hii hapa ya EPA leo tunakuona. Aidha labda waliona ni uaminifu au ni kitu gani ambacho pengine wewe mwenyewe unahisi kabisa hiki walikiona wakaona wanipe hii.
Kwanza moja kati ya sifa ya mwanasanaa ni uaminifu.
Okay.
Kwa kuwa mimi ni mwaminifu ndio maana wamenikabidhi huo mzigo nije kuusambaza kwa wale watu ambao ni walengwa.
Okay. Tumeona walengwa ambao wamepewa ukiachana na wazee, watoto yatima, lakini pia kuna walemavu.
Yeah.
Wapi ambao wamekugusa sana, yani mpaka ukahisi wana deserve yani kitu kama kile, japokuwa wote wana deserve.
Vitengo vyote, vitengo vyote vimedeserve.
Wapi sasa wanakugusa sana, yani unatamani walemavu?
Walemavu, walemavu.
Why walemavu?
Walemavu. Ni watu ambao hawana cha kufanya, ni hawezi wakafanya chochote kinachokijua wewe.
Yeah.
Kwenda kulala wanaenda kulala, wanapelekwa kwenda popote pale, yani huduma zao lazima mtu mwingine ahusike ili wao waweze kufanikisha kile wanachokitaka.
Okay.
Ni tofauti na watoto mayatima. Mtoto yatima anaweza akakua akiwa na society pamoja, lakini mwisho wa siku akafika hatua akaanza kujiendeleza na akajimanage mwenyewe.
Akaji mwenyewe ya. Okay.
Tofauti na wazee pia, kuna wazee ambao wanajiweza na wazee ambao hawajiwezi.
Okay.
Wala wasiojiweza pia ni afadhali kidogo kuliko ama walemavu. Kwa hiyo kitengo ambacho kimenitouch sana ni cha walemavu.
Okay. Okay. Labda unawashauri nini kwanza, tukianzia hapo, jamii kwa ujumla kuhusiana na hili zoezi ambalo limetokea leo, unawashauri nini? Lakini pia wasanii kama wewe ambao pengine hawajashirikishwa hili jambo, unawaambia nini pia?
Cha kuwashauri jamii ni kwamba waungane moja kwa moja na EPA, waipatie support. Maana EPA inahitaji watu ambao wana moyo kama huu, na jamii kwa ujumla iweze kuwaombea baraka EPA, kwa sababu EPA inachokifanya inatoa tu, inachokihitaji kwa jamii ni baraka tu pekee.
Okay. Okay. Ni baraka. Okay.
Lakini pia wasanii wenzangu wajitahidi sana waungane na EPA, maana moja kati ya kundi ambalo linatusaidia sisi kuwasaidia wazee ambao wanatuzunguka kwenye mitandao.
Kwenye jamii.
Usishangae kuona EPA inasaidia bibi yako.
Okay, yeah.
Yaani unaweza ukashangaa upo nyumbani unakuta bibi yako amekuja na sabuni, amekuja na kitenge, amekuja na vitu baadhi ambavyo tu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unagharamika, ila EPA imekusaidia siku moja moja.
Bibi yako amesaidiwa ya.
Kwa hiyo tusupport EPA.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini pia tutegemee nini baada ya wewe kuona vijana ambavyo wana support, tutegemee nini kwako wewe? Maybe labda kuna chochote ambacho unakiandaa kama Diki kwa ajili ya kusupport pia.
Mimi kwanza nimekuja kusupport physically, lakini pia Kadri siku zinavyozidi kwenda nitasupport hadi kwenye kitengo cha pesa na vitu vingine na kwenye vitendo.
Kwenye vitendo,
Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana kutoka kwa Diki moja kwa moja na EPA. Yeah.
Lakini pia Diki ya hujaandaa kanyimbo kwa ajili ya kunani, yani kanyimbo kokote tu aidha kwa ajili ya
Sijakaa chini na management ya EPA. Tukikaa chini na EPA na uongozi wakapendekeza hilo, nafikiri tutafanikiwa. Na tutafanikisha hilo.
Jamani, mimi ni nani nisimalize? Au brother una chochote cha kuambia?
Sina jamani. Jamani, sina, tuwasupport EPA bwana. Sina zaidi ya kuwasupport EPA.
Mimi naitwaga G Glory Gina, nyuma ya kamera niko na The Boy. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, una like, una comment kwa ajili ya kupata hizi vitu ambazo unazipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Thank you. Bye.
Bella Media, we maximize your potential.